TV3. TV3. Game on.
Jay-Jay Okocha poaching just outside the box in the ninth minute. It is 1-0 Nigeria.
Jay-Jay Okocha, macho yangu nitayaacha yaumie. Kama wasipogeuza macho yao, basi hawajamuona vizuri yule mrembo anayepita mbele yao, au wameamua kuzishinda tamaa zao. Pale atakapopita mitaa yao, basi vijana, wazee na watoto wadogo watageuza shingo kumsindikiza kwa macho mpaka atakapoishia. Hawatochoka na wala hawatajali maumivu ya shingo zao, kwa kuwa yule ni mwanamke mrembo. Wakati leo vijana wa Manzese kwa mfuga mbwa wakizipa kazi shingo zao kutazama uzuri wa mrembo, basi zamani macho ya Waafrika yalikuwa bize kutazama ufundi wa Jay-Jay Okocha akiwa dimbani. Sikumbuki vizuri kama niliitambua ile picha kwenye kile kipande cha gazeti nilichokiokota miaka 15 iliyopita, ila ninachokumbuka ilikuwa picha ya mtu mweusi akiwa na jezi ya PSG, pembeni yake yupo na mwenzake amekaa juu ya mpira. Bado sikumbuki kama nilimtambua yule mtu mweusi, ila ninachokumbuka alikuwa pembeni ya Ronaldinho aliyeukalia mpira. Nilimuuliza baba yangu mdogo kuhusu ile picha, akaniambia huyu aliyekaa juu ya mpira ni Gaucho kabla hajaenda Barca. Huyu mweusi anaitwa Jay-Jay Okocha, fundi wa mpira kutoka Nigeria. Aliutendea haki sana mpira, ila wenyewe haukumtendea haki.
And Jay-Jay Okocha captaining the Nigerian side. Maybe should. Jay-Jay Okocha, who did not play in France for Lens. Okocha, who did play in France, former teammate of Ronaldinho.
Na kama huyo aliyekaa juu ya mpira wazazi wake wangekuwa wa Afrika, basi ninakuambia sasa hivi angekuwa anaitwa Ronaldinho Okocha. Ila huyo aliyesimama angezaliwa Brazil, jina lake lingekuwa Jay-Jay Gaucho. Ni hayo maelezo machache ninayoyakumbuka kuhusu ile picha. Kisha nikatamani kumtazama tena fundi Okocha. Labda sikuwahi kumuona Kalusha Bwalya au sikutazama vizuri zile klipu za kina Roger Milla, lakini nitarudia zaidi ya mara 10 kutazama klipu za Jay-Jay Okocha. Kama wale vijana wa Manzese wasivyojali maumivu ya shingo zao, ndivyo mimi sitojali maumivu ya macho yangu kumtazama fundi Jay-Jay Okocha kwenye simu. Hakuwahi kushinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia kama George Weah.
George Weah. George Weah che ritorna per la seconda volta sul nostro palcoscenico.
Winning the FIFA World Player of the Year in 1995 completed a remarkable journey for George Weah.
I was brought in the ghetto.
Hakuwahi kushinda tuzo ya mchezaji bora Afrika kama Nwankwo Kanu au Roger Milla, lakini ulikuwa ukimtazama uwanjani unatamani umtazame tena na tena. JJ anakisiwa kuwa mmoja wa wachezaji mahiri zaidi kuwahi kutokea katika historia ya soka duniani, enzi zake akicheza nafasi ya kiungo na pia nahodha wa timu ya taifa ya Nigeria almaarufu Super Eagles. Okocha ni mmoja wa wachezaji bora zaidi katika historia ya soka kuwahi kutokea barani Afrika na ulimwengu mzima. Ni mzaliwa wa kusini mashariki mwa Nigeria na Agosti 14 mwaka 1973 ndipo alipoanza kuona mwanga wa dunia. Kama zilivyo historia nyingi za mastaa wa soka, Okocha alianza kucheza soka lake mitaani. Na hapa ni kuambie tu kuwa wewe unamfahamu kama Jay-Jay Okocha, lakini hilo halikuwa jina lake, bali anaitwa Augustine Azuka, na alitokea kupewa jina la Jay-Jay Okocha na kaka yake mkubwa James, ambaye vile vile alisakata soka. Lejendari huyu wa Super Eagles ya Nigeria akifahamika kwa ujasiri wake, ubunifu na ujuzi wa kudhalilisha wapinzani uwanjani. Anaakisiwa kuwa mwanasoka bora zaidi kuwahi kutokea katika taifa la Nigeria, akichezea klabu mbalimbali barani Ulaya zikiwemo Frankfurt ya Ujerumani, PSG ya Ufaransa, kabla ya kujiunga na Bolton Wanderers ya Uingereza baada ya kombe la dunia mwaka 2002. Licha ya kuandamwa na majeraha katika msimu wake wa kwanza, alitokea kuwa kipenzi cha mashabiki wa Bolton, akiwaepusha na shoka la kushushwa ngazi kwa mabao yake 7 likiwemo lile la msimu alilofunga dhidi ya West Ham United.
Akichezea klabu ya Frankfurt mwaka 1993, Okocha aliidhalilisha safu ya ulinzi ya Karlsruhe Sports Club kwa chenga zake kisha kupachika bao kistadi. Hii ikiwa kumbukumbu kwa mashabiki wa soka Ujerumani waliosalia kuduwazwa. Miongoni mwa wachezaji wengine, nyota wa zamani wa Brazil Ronaldinho Gaucho amemmiminia sifa kibao nahodha huyo wa zamani wa Super Eagles, akimtaja kielelezo cha wachezaji chipukizi. Heshima ya jambo jema husindikizwa na jambo jema pia. Huyu mwamba ana tuzo kibao kabatini, ikiwa ni pamoja na ile ya bao bora la mwaka 1993. Mchezaji bora wa Nigeria alitoa tuzo 7, ilikuwa mwaka 1995, 1997, 2000, 2002, 2003, 2004 na mwaka 2005. Pia ni mchezaji aliyekuwa ndani ya kikosi bora cha FIFA cha mastaa wote wa kombe la dunia mwaka 1998, japo alikuwa mchezaji wa akiba. Mchezaji bora wa mwezi ndani ya ligi kuu ya England Novemba mwaka 2003 na mchezaji bora wa Afrika mwaka 2004 katika AFCON. Katika timu amecheza jumla ya mechi 454 na alifunga mabao 89. Rekodi zinaonyesha kuwa ni ndani ya Bolton Wanderers alicheza mechi nyingi ambazo ni 124, ikiwa ni msimu wa mwaka 2002-2006. Alijiunga na timu hiyo akitokea PSG ambapo alidumu hapo kuanzia msimu wa mwaka 1998 mpaka mwaka 2002. Licha ya haya yote, tutakumbuka mazuri yake yote, lakini kubwa hatutoisahau dhambi tuliyoitenda kwake. Ndiyo, ninachomaanisha hapa ni kuwa pamoja na ubora wake wote, Okocha hakuwahi kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, na mara zote tatu alizoingia tatu bora aliangukia pua. Mwaka 1998 alimaliza nafasi ya pili nyuma ya Mustafa Hadji wa Morocco, na miaka miwili mfululizo mwaka 2003 na mwaka 2004 alimaliza kwenye nafasi ya tatu nyuma ya Didier Drogba na Samuel Eto'o aliyeshinda mara zote. Cha ajabu, miaka hiyo ya 2003 BBC wenyewe walimpa Okocha tuzo ya mchezaji bora wa Afrika mara mbili mfululizo. Na huu ndio ukawa mwanzo wa Wanigeria kumchukia sana rais wa CAF Issa Hayatou. Kwa bahati nzuri, Hayatou aliwahi kukiri wazi kuwa miongoni mwa mambo anayoyajutia katika maisha yake ni kuona jina la Okocha alipo kwenye orodha ya wachezaji bora Afrika, na Wanigeria walishamsamehe. Ipo heshima nyingine aliyopewa Okocha. Huu ni uwanja ambao umepewa jina lake la JJ Okocha, ukipatikana ukoo Aniocha Kusini nchini Nigeria. Hivi sasa unatumika zaidi kama uwanja wa nyumbani kwa timu ya mpira wa timu ya Delta Force FC iliyopewa jina jipya baada ya Okocha mnamo Juni mwaka 2008, na uwanja huo una uwezo wa kubeba watu 8,000 na uliandaa mechi za mashindano ya 2008 WAFU Under 20 na ilishinda timu ya kitaifa ya mpira wa miguu chini ya miaka 20 ya Ghana. Naam, huyu ndiye JJ Okocha, malaika mweusi aliyofanya mchezo wa soka kuwa mtamu na kuonekana mwepesi zaidi. Hivi unadhani ungepata wapi hamu ya kufanya chochote pindi Okocha akiwa ndani ya dimba? Binadamu ambaye yeye aliutendea haki ipasavyo mpira wa miguu, lakini sina uhakika kama mpira wenyewe umemtendea haki Okocha.
Et Alain Giresse qui applaudit. Élimination.
I have no regrets. I thought maybe I did enough to have won CAF Player of the Year, but I have to take it on the chin and say that sometimes in life you don't get what you deserve or what you expect, but honestly speaking, I have no regrets, because if I look at my humble beginning and what I achieved.
But maybe should.
TV3, TV3, Game on.